Kuja wanachunga kawaida tu kama wafanyakazi wengine tu.
Mm. Mm.
Ya bana, kuna ng'ombe huku watano sijui wametoroka torokaje porini.
Mm.
Ambia sasa hao ng'ombe
Mm.
kwani unaenda kuchungia wapi? Ah, mimi naenda kuchungia mlima fulani.
Mm.
Ya basi haya nakuja.
Mm.
Nikawasha pikipiki nikaenda porini kule.
Kana kuangalia huo upotevu wa hizo ng'ombe.
Nikaenda kuangalia upotevu wa hizo ng'ombe.
Mm.
Nimehangaika sikuziona.
Mm.
Nakuja ninalala.
Hiyo sigara ya makaratasi.
Hii ya makaratasi.
Ah, hiyo unatengeneza mwenyewe.
Hii tunatengeneza wenyewe huku kiasili, sigara za kiasili hizi.
Unaweka nini sasa huko makaratasi?
Kuna tumbaku.
Ah, tumbako kabla haipiti kiwandani.
Tumbaku. Hai haipiti kiwandani. Kwanza zile la kiwandani ni mbaya kushinda hii hapa. Hii ni nzuri sana rafiki yangu, hata wewe naweza nikakupa.
Mm. Ah, hii ya makaratasi. Ah, mnaoendelea tu.
Basi
Ah, ah.
nikarudi kalala asubuhi.
Mhm. Mm.
Kwanza usiku majira ya saa 8 saa 9 hivi
Mm. Mm.
mzee akanijia
Kwa ndoto tena.
kwa ndoto tena, mwanangu umefanyaje?
Mm.
Musa umefanyaje? Akawa analia. Mzee mbona ananiita? Nikiangalia hivi simuoni, nikiangalia huku simuoni, lakini nasikia tu sauti yake, na huku analia na kwa yaani aniongelesha kwa ukali sana,
Okay. Mm. Kwamba umefanya kitu gani?
umefanya kitu gani?
Mm.
Huku na mawazo ya wale ng'ombe waliopotea, huku tena najiwa na ndoto ya mzee kama hiyo.
Mm.
Asubuhi naamka, basi mzee kwanza, ghafla kwenye ndoto pale mzee, ile sauti, mimi nikaamka. Kuamka nikakaa kitandani, kajiuliza kitu gani mzee, mbona alikuwa analia mzee, kwani shida gani?
Mm.
Ah, nikakumbuka, ina maana hii fimbo leo imekosewa masharti
Mm. Au ulivyokuta imewekwa pembeni, uliuliza kwamba nani ameiweka pembeni ukajua ni mtoto wako ama hukuuliza?
na ni mtoto wangu, kwa sababu ndo nimemuita akanambia ni mimi nimeingia ndani nimefanya usafi kwa ajili ya mama, kesho anarudi, maana mamake alisafiri, mtoto kama miaka 12 hivi.
Okay. Mm. Sawa. Mm.
Basi sikulala ndugu yangu, kusema kweli usiku huo sikulala.
Mm.
Nivyo ile ndoto ilivyoniamsha, basi nikawa nina mawazo sana.
Mm. Mhm.
Basi mara saa 11 napigiwa simu kwenye zizi lingine ambao tumewawekeza sasa wale ng'ombe.
Mm. Mm.
Bana, huku si usiku tumevamiwa,
Mm.
kuna ng'ombe zimeibiwa,
Yaani taarifa mbovu tu, simu unazopokea ni taarifa za kupotea tu kwa ng'ombe.
za kupotea, yani kupotea tu kwa ng'ombe.
Mm.
Na mi ng'ombe ndo maisha yangu sasa nilokulia
Na ndo utajiri wako.
na ndo utajiri wangu, na tunaheshimika kwenye familia kwa ajili ya wale ng'ombe. Kwanza dada zangu wote wale wameshaolewa, wamebakisha sijui tu wawili.
Mm.
Ninawaangalia mimi kwa sababu kupitia maisha ya ng'ombe, mashemeji wengine wapo pale tunasaidiana kuchunga nini, wengine nimewapa ng'ombe wanachungia kwenye miji yao.
Mm. Yaani kwenu nyinyi ng'ombe ni utajiri.
Ni utajiri sana yani, kwanza ni mali ambayo tunaitegemea, kwanza ni heshima kwenye familia hiyo, mkiwa na ng'ombe, kumiliki ng'ombe wengi, yani mnaheshimika vibaya mno.
Kumiliki ng'ombe wengi. Mm.
Basi yule ndugu yangu kule anipigia ng'ombe huku, ng'ombe watano hawajarudi, kule tena kumeibiwa ng'ombe karibia watatu.
Mm.
Basi akili yangu ikawa haifanyi kazi.
Mhm.
Niambia basi nyie endeleeni kutafuta, na mimi huku kuna ng'ombe ambao hawajaingia.
Mm. Mm.
Ah, wale ng'ombe kule hawajaonekana, hawa watano huku hawajaonekana.
Mm.
Basi lakini siwafikirii wale ng'ombe, ila nafikiria yule mtoto ameharibu mila ya mzee.
Mm.
Yaani hicho ndo kinaniuma.
Kwamba kwa nini aishike ile fimbo?
Yaani nafsi inauma kwamba kwa nini yule mtoto aishike ile fimbo? Kwa nini? Yaani mpaka yule mwanamke akaja nikadiriki kumgombeza kwamba umefanya kitu gani? Kwa nini wewe nimekwambia huku chumbani asifagie mtu wowote kwa ajili ya nani wewe mwenyewe?
Mm.
Kwa nini umwachie mtoto wako majukumu ya kufagia nyumba yote?
Mm.
Baba fulani, mimi sina kosa, mimi sipo. Mtoto kaona kama hivyo, sasa hivi yule ni mtu mzima na yeye anajielewa.
Mm.
Kwa hiyo amefanya kama hivyo basi.
Basi tukaenda, lakini sasa mambo sasa hayapo sawa, yani mwaka ukifika nikichinja zile ng'ombe, lakini unashangaa ng'ombe unazalisha, lakini wale ng'ombe hawaendelei. Mara majukumu yamekubana, yamekubana, pita huku pita huku pita huku, mara wale ng'ombe ni 500, mara hivi hivi hivi. Wale ng'ombe hata kama ukizalisha, lakini huoni faida yake.
Mm. Yaani mambo yanaenda shagala bagala.
Mara huko ng'ombe wamekufa, mara jua kali, mara hivi shaba majani hamna, sijui nini, yani hivyo tu ng'ombe wanakufa tu, yani bila sababu yoyote.
Mm.
Basi nikajichanganya, nikaingia ale msongamano ule wa mawazo, nikaingia kwenye ulevi wa pombe
Kwa ajili ya mawazo unaona mali inapotea.
kwa ajili, yani naona mali inapotea. Basi ule msongamano wa mawazo nikaingia kwenye ulevi wa pombe ghafla tu, bila kujielewa, bila kujitambua kitu gani kimenifanya mpaka
Ukidhani pombe inaweza ikakusaidia.
inaweza kanisaidia. Maana nilikuwa silali ndugu yangu, sema kweli, nilikuwa silali usiku kwa ajili ya mawazo, na mzee wangu huwa sasa amepotea. Sasa alikuwa ananijia mara kwa mara, ndani ya miezi miwili mitatu anaweza akanijia akanipa moja mbili tatu, lakini sasa akapotea ghafla.
Akapotea ghafla. Kwa hujui wapi ufanye nini ufanye, wapi uende.
Nikatoka nikaenda kuangalia ramli
Mm. Au umeenda kwa mganga.
kwa mganga wa kienyeji
Mhm.
hapo sasa, lakini nimejichanganya sasa, nimeingia kwenye mambo ya walevi, wanawake, pombe hivi. Kwa nikienda mnadani, na mnada mmoja unaitwa Ndelema Handeni hapo.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikifika kule wiki naweza nikaagiza tu ng'ombe wananikuta kule kule watano sita, yani mpaka wanawake wanafanya kunichukia. Sasa matumizi ninayotumia sio ya kawaida yani. Basi mwisho wa siku ndani ya miaka 3.5
Mm.
wale ng'ombe ndugu yangu walipoteana ghafla.
Maisha.
Mpaka sasa naona aibu kutembea hata mtaani, maana maisha sasa nilokulia na maisha alioniachia mzee ni ya kifahari, ninajulikana kama tajiri fulani, mtoto wa tajiri.
Mm. Mtoto tajiri, bosi.
Yani kwanza wananiita bosi kwa sababu wanajua, yani wanajua, na walikuwa ni wachache sana wa kumfikia mzee kwa ng'ombe kijijini kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Amda kuna mzee mmoja alikuwa sijui anaitwa nani, ndo kidogo alikuwa anapambanishwa na mzee wangu mimi, maana naweza akakutana mladani pale, nimepeleka madume 50 makubwa, afu watu wanapambanisha kwamba, lakini bado yule alikuwa hajamfikia mzee, bado ni cha mtoto, maana yeye alikuwa anamiliki ng'ombe 270, 300, 300, 500, 600.
Bado cha mtoto. Mm. Na nyinyi mlifikia hatua ya kufika 500, 600 huko. Mm.
Unaona?
Mlikuwa top.
Basi
Mm.
nilivyoingia kwanza kwenye ulevi wa pombe,
Mm.
kawa nimechanganyikiwa kabisa.
Poteza dira.
Yani nimepoteza dira, yani ninaweza nikakaa mladani tu mjini pale Handeni, naweza nikakaa ndani ya wiki 2 sijawahi kukanyaga nyumbani.
Mm. Mm. Wewe unakula maisha tu.
Yani ninakula maisha tu, yani kwanza siangalii fimbo, sijui nikaifanye nini nikaifanye nini, yote nimesahau.
Ni pombe tu. Mm. Mm.
Mimi ni pombe tu na wanawake, pombe na wanawake.
Mm.
Basi yule mzee aliyokuwa anashirikiana sana na mzee wangu akanijia, akaja akaniita, akaniweka chini.
Mm. Mm. Mm.
Kijana vipi, mbona mali sielewi?
Mm.
Mali ya mzee mbona sielewi, inapotea tu ghafla, mali inazidi kunyong'onyea, mbona taarifa zako nasikia taarifa zako ni mbaya.
Mm.
Akaniweka chini tu kiubusara.
Mm.
Basi yule mzee kwa sababu alikuwa ni rafiki yake sana na mzee wangu, basi ikabidi nimpe stori kama hii nao kwa nani, kwamba bana mzee iko hivi 1 2 3,
Mm. Mm. Mambo yalikuwa hivi yakaenda hivi na sasa yamefika hivi.
mambo yalikuwa hivi yakaenda, na mpaka sasa hivi nafikia stage hii.
Mm.
Basi yule mzee akanambia, basi naomba Jumapili nitakuwa nina nafasi,
Mm.
ili kuna sehemu yangu nataka twende nikupeleke.
Mm.
Sababu yule sasa nilikuwa yani walikuwa na mzee ni kitu yani pete na kidole, yani marafiki wa kushibana kabisa, wa karibu kabisa, yani kama ndugu sasa.
Marafiki wa kushibana wa karibu kabisa. Mm.
Basi mimi
Mm.
nikamsikiliza yule mzee.
Mm.
Jumapili ile iliyofika mimi nikaenda
Mm.
kwa yule mzee. Yule akatoa pikipiki yake na ya kwangu, kaenda mbali, twenda ili tulifika kama siku ya pili hivi.
Yani tu Kwa mwendo wa pikipiki.
Kwa mwendo wa pikipiki. Mm.
Tulifika kwa siku ya kama siku ya pili hivi kama sikosei, ilikuwa muda kidogo.
Mm.
Basi akasema hembu angalia ramli kwamba ni kitu gani. Basi tukamkuta mtaalamu, ndugu yangu, mtaalamu duniani wapo na wapo kweli, waganga wa kienyeji wapo.
Mm. Mm. Waganga wa kienyeji. Mm.
Yule mganga tulivyomkuta, yani bila kumwambia lolote, bila yani ujio wetu tu nyumbani kwake, yani kuingia tu ndani hivi tu, karibuni karibuni wageni.
Mm.
Yule mzee kwanza akaanza kunichambulia mambo yangu, yule mtaalamu, sikuamini.
Mm.
Ambia vipi kijana, ndoto imekupotea, ndoto ya mzee wako imekupotea.
Mm. Mm.
Kijana pole sana kijana, siku hizi umechanganyikiwa, umevunja masharti ya mzee wako aliyokuachia.
Mm. Mm.
Kijana sasa hivi hata kutambika utambiki. Na ni kweli yale anayoongelea, yani kama tulikuwa tunaishi pamoja.
Kama vile labda mlikuwa mnaishi pamoja. Mm.
Kijana siku hizi umebadilika kuwa mlevi, eh?
Mm.
Mpaka mzee wako huyu hapa anakuonea hadi huruma kwamba utaishi maisha gani, eh?
Mm.
Mwambia bana mzee, kweli. Kwa hiyo sasa mzee, mimi ninaomba unanisaidiaje kwenye hali kama hiyo?
Mm. Mm.
Sema kijana, msaada na wewe wa kukusaidia sasa hivi sina, kwa sababu kwanza mzimu wako, yani mzimu, yani kama mzee wako sasa, mzee sasa sikageuka jini sasa, ni kama shetani fulani hivi, umekasirika sana.
Mm. Yaani mzimu wa mzee.
Ehe, yani umekasirika sana, yani umekosea sana mizimu, kwa maana hiyo imekasirika sana, umefanya mambo machafu vibaya mno mpaka wanashindwa sasa kukusaidia.
Mm. Mm.
Na walikuwa wanakusaidia kijana, ulikuwa mwendo wako mzuri sana, na babako alikufurahia kama mtoto mkubwa kwenye familia, na akakukabidhi kila kitu, lakini leo hii umekuja kwa na yule mzee wangu sasa ambao alinionea kama huruma fulani hivi.
Mm. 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 Mm.
Yule mzee akadai kwamba cha kukusaidia mimi sina, yule mtaalamu sasa, ila kuna hivi vidawa nenda kavimwage zizini pale, kama kuzuia joto fulani hivi ya wale ng'ombe kupukutika.
Mm. Mm. Mm.
Wale ng'ombe nafikiri walibakia kama ng'ombe 60.
Mm.
Katika ng'ombe 60 hao,
Mm.
na sasa hapo mimi ni mlevi sasa.
Ndio.
Na ng'ombe 60 hao, basi ndugu zangu au dada zangu sasa wale kwenye familia sasa,
Mm. Mm.
basi ikabidi waingie kwenye mambo ya serikali, tuseme yani kama kwenda kunistaki hivi kwamba kaka yetu amebadilika, tumeachiwa mali za mirathi na mzee, ila sasa kaka yetu amebadilika, ng'ombe amewamaliza.
Mm. Mm. Mm.
Maana sasa kutoka kwenye ng'ombe 600 mpaka 60, ujue ng'ombe wameisha,
Yani umekula ng'ombe wengi sana.
yani nimekula ng'ombe wengi sana. Sasa serikali mnatusha
Na wengine ambao wanapotea ama wote ambao umekula kwa sababu ya ulevi.
kwa ajili ya ulevi sasa, yani jinsi wa kupotea potea na kufa kufa hivi wengi wao sasa ikabidi niwachanganye kwenye mambo ya vilevi kama hivyo, pombe, wanawake sana,
Mm. Okay. Kutokea ng'ombe 600 mpaka ng'ombe 60.
mpaka 60 wakafikia stage wamefikia ng'ombe 60 kwa hesabu kabisa.
Eh, bwana.
Na sasa dada zangu wakaenda serikalini
Na ni kwa muda mfupi wameisha.
muda wa miaka 2 tu,
Mhm.
basi wakaenda serikalini, wakaenda kunitaki.
Mm.
Siku mimi kuja kushangaa naona barua summons inaitwa kituoni
Mm.
kwa unashtakiwa Bwana Musa Alifa kwa kesi ya mirathi, ndugu zako, hebu tuelezee ilikuwa kwaje.
Mm. Mm.
Nikashindwa kuwaelezea, ila nikashindwa kuelezea siri zetu zote za ndani, ila nimezungumza kama kikesi sasa, kama kesi sasa nimeshtakiwa sasa na ndugu zangu, dada zangu.
Mm. Mm. Mm.
Basi serikali ikabidi iingilie kati lile swala, wakadai kwamba Bwana Musa, sasa hivi haki yako utakuwa umeshaimaliza, hiki kilichobaki wadogo zako ndo watakuwa wanakimiliki wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watagaiwa kiserikali, kila mtu awe na fungu lake.
Wewe haumo, urithi wako umeshaumaliza.
Wewe haumo, umeshaumaliza. Pale pale nikachanganyikiwa, sababu sasa kwa nimezoea vibaya sasa, ina maana maisha magumu kidogo, nauza kandama.
Mm. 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 Ukiwa na kiu kidogo ya pombe.
Nikiwa na kiu kidogo nauza kandama. Maana nilifikia kwa nauzaga ng'ombe hata 5 kwa siku.
Ah?
Lakini ikafika stage sasa nachukua kidogo kidogo sasa, ili mradi kama nitasogea sogea. Basi serikali kweli asubuhi kaja, serikali ya mtaa,
Mm.
akaja na mwenyekiti wa kitongoji na mjumbe na wajumbe kama watatu hivi.
Mm. Mm.
Kweli wakaswaga zile ng'ombe, dada zangu sasa wale wakawa wameolewa. Basi sasa hapo ndugu yangu ndo nikazidi kuchanganyikiwa zaidi, kusema kweli.
Mm.
Nichanganyikiwa sana.
Mhm.
Basi ndo nikaingia kwenye ulevi. Kwanza yule mwanamke mdogo ikabidi anikimbie, akaenda kwao huku na huku, hakurudi.
Mm.
Maana sasa nikawa sasa yani sina sasa ile homoni sasa kwenda kwa mwanamke kwamba, ila mimi ninawaza pombe tu maisha yangu, yani pombe, bangi, sigara, pombe, bangi, sigara, yani mimi yani vilevi vyote chakuwa kama mada sasa, ni teja fulani,
Vilevi vyote. Mm. Mm. Changanyikiwa.
nimechanganyikiwa.
Mm.
Basi sasa nikaendelea na mwendo ule sasa nikawa sasa nimpiga vibarua sasa, lakini nikipiga kibarua naingia kwenye pombe za kienyeji sasa, nilikuwa nakunywa bia, ila sasa nimerudi kwenye mapombe ya kienyeji, gongo, komoni, nazi, pombe za kienyeji za kiasili, ili mradi tu mimi nilewe.
Mm. Ili mradi tu wewe ulewe.
Basi siku ya siku nikaja kulewa mchana kweupe, jua kali la saa 7, saa 6, yani mchana kweupe.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kuna